Mtazamaji, wiki iliyopita wanafunzi ambao walipata alama ya A katika mtihani wa KCPE walisherekea na hata wanahabari wakaweka kwenye magazeti na kushangiliwa kwenye televisheni na redio hata mitandaoni. Ila kuna wale ambao wanasaulika mara nyingi wakati matokeo ya KCPE au hata KCSE yanatolewa, wale ambao wamepata alama ya E. Usiku wa leo tunawaletea hadithi za wanafunzi hawa ambao wanabadilisha jamii kuondoa unyanyapaa wa kupata alama hiyo ya E. Mwanahabari wetu Ngina Kirori na mengi.
Kwa miaka mingi sasa, watahiniwa wanaopata alama ya E wamesutwa, kutusiwa, kuhangaishwa na hata kuonekana wakiwa bumbwazi. Taswira ambayo imeza kejeli na kuwatenga na nafasi nyingi tu katika jamii. Ni hali ambayo muungano wa watahiniwa hao wananuia kumaliza.
Na
Katika kitovu cha mtaa wa Kariobangi unakaribishwa na afisi hii, afisi ya wana alama E.
Niliona kupata E sio mwisho wa maisha, kuna life after kupata E.
Hapo awali kuna wanafunzi walijitoa uhai baada ya kupata alama ya E. Mwenyekiti wa muungano huu Ayub Simba anasema changamoto hii ilifanya waanze mchakato wa kuwaleta pamoja wanaopata alama za chini kabisa.
Kiona kijana amekaa kwa hii mtaa sana, hakuna kitu anafanya. Uwaga sasa huo ndio waga anajajiwa sana. Huyu ndiye amechukua kitu ya nani, huyu ni mwizi, but tuna believe these youths can change.
Mary Wambui alipata alama ya E mwaka wa 2015 baada ya kufanya mtihani ya KCSE. Anasema ingawa alikuwa anaugua ugonjwa wa kifafa, alitia bidii masomoni, lakini aliambulia patupu.
Sasa nilikuwa naona watu wengine wamepata A, wengine naona wamepata B, mpaka nilikuwa nasikia vibaya. Lakini my dad na my mom kaniambia, "Don't lose hope."
Kando na hayo, kumeibuka maswali mengi kuhusu matokeo ya mtihani wa darasa la 8.
Kama kuna mahali maybe waziri aliteleza na NEC huyo ambaye amesimamia mambo ya kumaka mtihani ameteleza, ni rais achukue mkondo. Kama kuna mtu aliteleza kwa hiyo kazi, aweze kujiuzulu na aweze kuachana na hiyo kazi.
Muungano wa alama ya E unasema utaendelea kukomesha unyanyapaa kwa wale wamepata alama ya E, haswa kwa mitaa ya mabanda. Ngina Kirori, NTV.